Wanapenda wanalipenda sana neno la Mungu, wanashika mafundisho, wako vizuri. Karibu muwasalimie.
Siku ya Bwana yakaribia kulinyakua kanisa. E ndugu zangu, jiandaeni, Yesu yuaja haraka. Siku ya Bwana yakaribia kulinyakua kanisa. E ndugu zangu, jiandaeni, Yesu.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Sisi tumefurahi sana, mimi na mke wangu leo kupata fursa ya kuwepo Sinai Mission International.
Amina.
Sisi ni wahubiri wa Injili na siku hii ndiyo Bwana aliyoifanya.
Amen.
Maana hatukuwa na kalenda maalum, basi tukasema basi kwa sababu ni kwa rafiki zetu tunaingia wakati wote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati mwingine hatupendi kuingilia taratibu, maana ukimpa taarifa anaweza akikupa kazi sasa katiba inaharibika. Haleluya.
Amen.
Tunashukuru sana kwa kuwepo hapa.
Amina.
Tunafurahia ibada na ninyi ni watu wa kuimba sana, nimegundua. Asante sana rafiki yangu pale, vijana wanakabisha sana kwa step, maana wanageuka huku wao wanafanya hivi. Barikiwe sana, Mungu akubariki sana. Kulikuwa na kwaya moja kule kwetu ilikuwa inasema kwa Mungu hakuna mzee. Ilitamba sana nyimbo zake miaka 80 70 hapo. Ni kweli, kwa sababu kama Biblia inasema tutabadilishwa tufanane naye. Yesu tangu amefufuka hajazeeka, hakuna taarifa ya kuzeeka. Haleluya. Na atakuja kama shujaa mwenye nguvu nyingi. Na wale wanaomtumainia wanasema kufumba na kufumbua tutabadilishwa.
Amen.
Mimi napenda maneno haya. Haleluya.
Amina.
Sasa kabla sijaimana naweza nikaanza kuhubiri. Mke wangu mpenzi Margaret, naomba uje usalimie. Basi naomba wasalimie alafu nitamalizia. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sauti yangu iko hivyo hivyo lakini inaingia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatuna lugha ya kusema. Kweli tumesema tunawashindikiza leo. Ila nilipata kimeseji chake. Karibu message ya kila siku. Sasa nikasemaje? Hii message huwa nimekuwa anyway labda. Sasa huyu mimi niko Dodoma, niko Tanzania Assemblies of God, chuo cha Biblia. Na kila mtu amesha kufundisha kisikia. Chuo cha Mataifa pale ndio nilipo, namaliza mwaka kesho. Namaliza mwaka kesho. Sasa huyu profesa naye yuko hapo Global University na anapofundisha. Sasa huyu anamtumiaga message nikiwa huko chuoni, nimezoea kuiona. Sasa nikasema leo niko hapa. Kwa hiyo imempendeza Mungu na ni kibali ambayo kimetoka Mungu ili leo tuabudu na nyie hapa. Si kwa bahati mbaya, ni jambo ambalo Mungu amelifanya. Hawa ni marafiki zetu wa siku nyingi. Sisi tunaishi hapa Mtakuja, ambao walikuwa wanakaa Mtakuja. Tukazoeana tu hivyo hivyo.
Na mama tunatembeleana, mwisho wake tumekuwa ni ndugu. Hatutuoni, lakini kwa sababu ya shughuli zetu ni nyingi, lakini tuko pamoja wote tunaona. Mmetuelewa watu wa Mungu?
Amina.
Amina. Basi na mimi naitwa Margaret kwa jina kama alivyoniita. Nafikiri la kwake si msemea, anaitwa Musa Elias. Asante sana kwa kutukaribisha. Jamani, ndugu zetu, mpaka tufike mbinguni. Hakuna kuacha hapa. Hakuna kuacha hapa. Neno la Mungu sasa iwe moto katika vinywa vyetu. Hili neno anapotaka kukaribia, mchungaji, nimependa hiyo. Karibia. Kama kujengwa, jengwa. Na ukubali kujengeka. Yule mama alikubali kujengeka mpaka Mungu akatenda muujiza kupitia hapo.
Amen.
Kila mahali ukishakaa kwenye kivuli cha mtu kuna muujiza wako.
Amen.
Usikate tamaa, usiombe, usipeleke huku na huku, usiumizwe na upepo. Kama hali ipo kwenye kivuli hicho hicho kuna Mungu.
Amen.
Maana tunafundisha neno la Mungu lisiyogoshiwa, sio la kuchakachua.
Amina.
Hapo hapo tega mikono, Mungu atakujaza. Hazina zote zipo. Mungu awabariki.
Ndugu zangu, jiandaeni, Yesu yuaja haraka. Siku ya Bwana yakaribia kulinyakua kanisa. Ndugu zangu, jiandaeni, Yesu yuaja haraka.
Siku ile ni mbaya, dunia
Huyo ndiye mke wangu, yeye ni mwinjilisti. Kuna siku moja nilipewa kuhubiri mkutano wa nje, nilipata taabu kweli. Shida sana, ila napenda huduma za watu wote, lakini siwezi kufanya kila huduma, na ndio unatakiwa upende huduma ya mwenzako, lakini ufanye ya kwako. Haleluya.
Amen.
Usiigeige, maana ukiiga utafika mbinguni umechoka sana. Haleluya. Na unatakiwa uingie mbinguni kwa furaha, sio?
Amina.
Kwa hiyo tafuta kile ambacho Mungu ameweka moyoni mwako, fanya kwa bidii sana sana, kwa sababu huna wakati mwingine wa kuanza. Hivyo ndivyo ulivyoanza, hivyo. Kila linalokuja mbele zako jema kwa jina la Bwana lifanye kwa bidii sana, kwa sababu majira na nyakati ni vya Bwana, lakini Bwana ametupa kuishi katika majira haya. Kwa lazima tuwe na ufahamu wa kutambua majira na nyakati na lile ambalo Bwana anataka tufanye. Kwa neno langu nalosikia kuwatia moyo nalo ni ndio mbinguni hatuendi kwa wingi, ingawa wingi ni muhimu, na Mungu anasema hapendi hata mtu mmoja apotee, bali kila mmoja afikie toba na ule ujuzi wa kweli. Lakini ni kwa uchaguzi. Amina. Wanaomba niwatie moyo, muwaombee wale wanao sita sita, kwa sababu kukusanyika kwetu hapa hatusanyiki ili tuonane tu, ipo jukumu. Amina.
Amen.
Parapanda itakapolia, kila mtu na mabawa yake. Kama huna mabawa basi, haleluya.
Amen.
Kama wewe ni bata katikati ya tai, itajulikana parapanda likilia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usikubali kuwa bata, sio katikati ya tai, eh?
Amina. Amen.
Au kuku anayeruka sekunde 5 anachoka. Hapana. Na mshukuru Mungu sana, sio wakati wangu wa kutoa hotuba, lakini namshukuru Mungu. Shukuru sana askofu na mama. Kwa kweli tumewashtukiza, lakini ni vizuri tu. Amina, ni vizuri tu, maana hata Yesu mwenyewe anasema atashtukiza, ingawa watu wa rohoni tutafahamu, sio? Watu wa rohoni watafanya nini? Maana Paulo anasema sisi hatutalala sote, Kama wengine wanavyolala na kulewa usiku. Kwa hiyo nawatia moyo sana, Mungu awatie nguvu. Maono yaliyoko hapa myapokee, myafanyie kazi. Mungu akiona uaminifu mlio nao, ninyi ndio jiwe. Amina, ndio jiwe la msingi, ndio? Ndio jiwe la nini? La msingi. Na msingi kwa kawaida huwa hauna mbwembwe, si ndio? Msingi hauna mbwembwe, unajitulia huko chini kwenye udongo, hata kusifiwa msingi huwa usifiwe, si ndio? Eti ukisifia tunasema ah, safi sana, huku juu safi sana, lakini tofali la msingi huwa kwa kusema msingi ule. Na wewe dada, usisahau kwamba wewe ni msingi wa hapa, na umefanya vizuri sana kurudi, kwa sababu kuna kitu ambacho kitatokea kwenye maisha yako kwa sababu ya Amina.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana Sinai Mission International.
Amina. Amen.
Askofu akubariki na mama na watumishi wote kwa kazi mlioianza mahali hapa. Bwana alikajua mtakuwa hapa
Amen. Amina.
na amependezwa kuliweka jina lake hapa.
Amen.
Sasa naomba nisome andiko moja ambalo linakuja moyoni mwangu, nafikiri Nyakati wa Kwanza ile sura ya 12 na mstari wa 32. Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Nani anaweza kusoma?
Amina. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Niendelee.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Neno langu ni kwamba kama watu wa Mungu, kama watumishi wa Mungu, nyakati tunazoishi hizi za sasa, tunahitaji kujua nyakati kwanza hilo, alafu pili tunatakiwa kujua tunalopaswa kufanya. Amen.
Amen.
Ukishajua nyakati na kile unachotaka kukifanya, unakuwa ni mtu uliye na mamlaka. Amina.
Amen.
Mtu uliye na nini? Na mamlaka. Mtu mwenye mamlaka ni yule anayejua nyakati na kile anachopaswa kufanya kwa wakati huo.
Amina.
Kumbuka hawa wana wa Isakari, kwa sababu ya sifa hizi mbili, ndugu zao wote wakawa chini yao. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami napenda kusema na askofu na mama, hawa ndio Waisakari. Amina.
Amen.
Ambao wanapotembea katika majira, Mungu akawapa hekima, si ndio?
Amina.
Na akawapa kujua kinachotaka kufanya, ninyi mnakuwa salama. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo naomba muombee.
Amina.
Amina.
Amen.
Alafu kila mtu awe mwana wa Isakari. Amen.
Amen.
Ufanye bidii na utafute hekima ili uweze kuyafanya yale unayopaswa kufanya sasa.
Amen. Amen. Amina.
Tumesema tupo kanisani si kwa sababu ya kuonekana pana, ipo kazi.
Amina.
Na hiyo kazi ni kwa kila mtu kwa kadri alivyoitwa.
Amen.
Amen.
Amina.
Kuna wengine wanaacha, wanasema huyo atafanya, wewe unafanya nini? Maana mwisho utatoa hesabu yako mwenyewe. Hao watatoa hesabu yenu kwa kadri walivyowaongoza katika haki, lakini wewe Mungu anakusudi na wewe.
Amen.
Haleluya. Tafuta kujua nyakati, tafuta kuwa na hekima, tafuta kufahamu lile ambalo Mungu amekuitia.
Amina Baba.
Na nne, utakuwa na mamlaka katika eneo hilo ambalo Bwana amekuitia. Mungu akubariki sana.
Jamani, piga makofi mazuri. Asante sana, asante sana. Wapendwa katika Bwana.